Mimi ndo nimeibuka mshindi upande wa wanaume kwa kilomita 65. Kwa maandalizi tulikuwa tumejiandaa vizuri na mashindano, tuna miezi kadhaa ambayo sisi tulikuwa hatushiriki, tulikuwa hatupo. Lakini leo tumepata fursa ya kushiriki haya mashindano. Muda tuliotumia ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu tumeanza kwanza warm up kama kilomita 20. Unaona, afu kwa baadaye mbio ndio ikaanza, ila tumetumia lisali moja na dakika kama 50 mchezo ukawa umeisha. Kwa hiyo tungeanza moja kwa moja tusingetumia hiyo masaa lisali moja na dakika 50, au tungetumia lisali moja. Ya, nakubali imetusaidia kwa sababu imetutoa sehemu ambayo tulikuwepo. Kwa hiyo tumeshapanda kidogo kiwango sasa hivi kwa sababu tushakuwa wazoefu wa mashindano. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania mchezaji kama hawezi kutusumbua sana. Kwa hata hivyo niliwaona Wakenya waliokuja walitangaza sana kwamba tunakuja kuchukua ubingwa Tanzania. Tukawa tumewaambia karibuni sana, lakini ndio wameshindwa tena, tumeingia 1 2 3 na zimebaki hapa Tanzania zote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mwandaaji wa mashindano. Kwa hiyo waendelee kuandaa tu vizuri. Na mimi namshukuru bosi wangu Salimu ambao ni timu Matambu kwa kutuwezesha mpaka tumefika hapa, ametutembeza sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana.
Majina ni Mohamed, wananiita Coach Dedi.
Mohamed nani?
Mohamed Ahmed. Mimi ni mkufunzi wa hii team from Mombasa, na tumekuja kwa mchezo huu kwa mwaliko wa hii timu ya inaitwaje ya Shining Empires kwa hii Pedal Pursuit, na ni mara yetu ya pili sasa kuja kwa hii mchezo.
Lakini kwa mara ya kwanza mlivyokuja na safari hii tena mlivyorudi, mnajionaje kwa maana ya kiwango chenu?
Kuja timu hazikuwa nyingi sana hivi, na pia tulifaulu kuchukua nafasi ya pili ndio ya nafasi ya pili, na mara hii tumechukua nafasi ya tatu kwa changamoto mbili tatu vile zilizotokea, lakini ndio hali ya mchezo. Leo unashinda, kesho unashindwa, lakini pia tunaamini position ya tatu hatuko vibaya.
Labda kwa nini mtu inawezekana akauliza kwamba training race mmetoka Mombasa mmekuja Dar es Salaam, kwa nini labda Kenya kidogo ni zikoje labda na Tanzania?
Sisi mostly tunakuja kwa sababu ya exposure. Sisi huu mchezo tunaupenda na ndio shughuli ya vijana most of the times wao kwa baiskeli. So kitokea race kama hii huwa hatupendi kukosa, japokuwa kuna zingine pia Kenya tumeacha, lakini tumeona wacha tujaribu hii ya nje, na wengine wako upande wa Kenya pia wameparticipate kwa event wiki hii, lakini sisi elite wakubwa tukasema wacha tuje upande huu, wale junior team yetu ikaturepresent Kenya kwa race nyingine.
Baba, hali ya mchezo wa baiskeli kwa Kenya iko vipi?
Baiskeli kwa Kenya iko juu sana kwa sababu teams ni nyingi, na Kenya mashindano ni kila weekend, every weekend, every weekend ya wiki. Yani kwa mwezi kunaweza kuwa na race kama 4 ama 3, chini 3, manake kila mkoa wana timu zao na wanatoa mialiko kwa race za upande wa miji yao. So Kenya cycling iko sana, yani iko sana, na Tanzania pia naona wamepanda sana sasa, kwa sababu kwa kitambo sisi ndio tulikuwa tukiwaalika sana wakija Kenya, lakini naona sasa wamefikia kiwango pia wao wana race zao na sisi hatukosi kuja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sana.
Mbio hizi tuseme tu ukweli ni kwamba labda kwanza nianze kwa kuwapongeza waliopanga hiki kitu, na sasa hivi kina miezi nafikiri zaidi ya 4 nimeshuhudia. Nawapongeza sana kwa kufanya hivyo, lakini kabla ya kutoa maelezo ulivyoniuliza, mimi naomba tu mnipe ruhusa niwaombe watu wengine ambao ni wapenzi wa baiskeli, watu wengine ambao wanataka kutangaza matangazo yao kupitia michezo, waanze kutumia baiskeli katika kutangaza michezo yao. Nafikiri pana mileage ya kutosha tu kwenye cycling sasa hivi, si duniani peke yake, lakini hata kitaifa hapa nyumbani. Lakini la pili ni kwamba ni kweli kwamba hii Pedal Pursuit ya kila mwezi inayofanyika Dar es Salaam inafanya vizuri. Nasema inafanya vizuri kwa sababu mwanzo walivyoanza ilikuwa ni kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam peke yake, lakini baadaye tunaona watu wa mikoa mingine wameshaiona kwa sababu inatangazika, na ninawashukuru, nachukua nafasi hii pia kuwashukuru ninyi watu wa media, inaonekana inafanya, na kwa hiyo tunaanza kupata washiriki kutoka nje. Na leo kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba tumepata Washiriki kutoka Mombasa, nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata washiriki, tumepata kutoka Arusha, tumepata kutoka Zanzibar. Sasa hivi tumepata kutoka Mombasa. Na nina hakika kwa sababu nilikuwa naongea hivi karibuni na watu wa Kenya, pia watu wa Kenya Nairobi waliokuwa na pamoja na huyu aliyeshinda leo huko Netherlands, wameniuliza last week kuhusu hii race. Nimewaambia iko wazi, ni kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri niwapongeze watu wa Pedal Pursuit, na sasa hivi inaenda kimataifa, sio kitaifa peke yake.